Tumeshindwa kumuelewa Mungu jinsi alivyo.
Kwa hiyo dhambi imetupofusha, lakini kwa jina la Yesu aweze kutufundisha na tuweze kupokea uponyaji, tuweze kuwa tunaona kama vile kipofu alivyokuwa ameponya. Vile vile pia mimi niongezee kidogo hapo. Ukienda niongezee kidogo hapo. Ukienda kusoma Yohana sura hiyo ya 9 kwenye ule mstari wa 38 anasema hivi. Kwanza tukianzia kwenye aya 36, umeona? Anasema naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Maanake hapa kwenye aya 35 inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Aya ya 36 inasema naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Aya 38 akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Akamsujudia. Kwa hiyo tunaona sasa hapo yule kipofu alipoponywa akamsujudia Yesu, na tunajua kwenye vitabu vya sheria tunaambiwa kwamba usimsujudie yoyote yule isipokuwa utamsujudia Mungu wako tu, si ndio? Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba kumbe Yesu anaruhusiwa kusujudiwa. Kwa hiyo ina maana kumbe Yesu yeye ni mfalme na pia Yesu ni Mungu halisi, kwa sababu kama hapa alisujudiwa, ina maana kwamba na tumeambiwa katika zile amri 10 za Mungu, watu wengine wanasema amri 10 za Mungu, wengine wanasema amri 10 na ni sawa zinakuwa ni amri 14, si ndio? Si ndio? Wengine wanasema amri 14, si ndio?
Kwamba
Kwamba katika ile amri ya kwanza inasema usiabudu vitu vingine na umsujudie Bwana Mungu wako, si ndio?
Ni amri ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, ni amri ya pili.
Ya kwanza. Na pia umsujudie Bwana, Halafu na ile usimsujudie mtu mwingine, usimsujudie yeyote isipokuwa Mungu wako, ni ipo hapo hapo, si ndio? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tusisujudie yeyote yule isipokuwa tumsujudie Mungu. Sasa tunaona hapa Yesu yeye amesujudiwa na akapokea heshima ya kusujudiwa. Ina maana kumbe yeye Yesu anapokea heshima ya kimungu. Na ndio maana tukisema kwamba Yesu ni Mungu hatukosei, kwa sababu watu walimsujudia, si ndio? Umeelewa hapo Mr. Samuel?
Nimeelewa, lakini naomba niulize ambapo mmesemaje?
Mm.
Labda maskini ombaomba labda saidia hapo hapo, unaweza ukamkuta mtu njiani.
Mm.
Mako unaweza ukamkuta mtu njiani na bwana, naomba hela shilingi 1,000, yani labda sijala, labda sijafanya nini, kwa mfano, unaona anafika labda mbele, anaenda labda kuvuta sigara au anaenda kwenye video au msaidia ila amekwambia, anasema sigara, na maana unajua kama chakula ni kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Mtu kama jana pia sana huruma namsaidia, lakini sasa mbele anaenda labda kuvuta sigara.
Ndio.
Sasa hapo ndo hapo mimi sijajua, na maana huyu hapo kimjua hapo, wakati umemsaidia umemuongezea maovu.
Sasa hapo hapo kabla Mr. William hajalijibu, ngoja nijaribu kulijibu hapo. Kwamba Mathayo sura ya 5 aya ya 42 nitaisoma hapa. Inasema akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Maandiko yanasema kwamba yeyote anayekuomba mpe. Kwa hiyo sasa wanajua kwenye swala la mtu kutoa, umeona ni swala la kiimani zaidi. Kwa hiyo inawezekana ukawa unampa, kumbe yeye anakwenda kuitumia kwenye issue zingine, lakini yeye amekuomba, si ndio? Wewe akikuomba mpe, wewe unakuwa umejiwekea hazina mbinguni, umeona? Wewe unakuwa umejitengenezea mbinguni. Sasa yeye akienda kuitumia vibaya atajijua mwenyewe. Wewe tayari ushajiwekea pointi mbinguni, umewekewa. Unajua kuna kitabu cha uzima, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, najua.
Wewe kwenye kile kitabu cha uzima wewe unawekewa tiki. Sasa yeye kama ameenda kutumia vibaya ile ambayo amekuomba, akaenda labda kunywa bia au akaenda kunywa pombe au akavuta sigara au bangi, sasa hiyo itakuwa sasa yeye kwenye kitabu kule kajiwekea kosa, lakini wewe umejiwekea tiki. Hiyo kwa jinsi mimi ambavyo nimejaribu kujibu kwamba kwenye maandiko anasema akuombaye mpe. Labda Mr. William, swali umeelewa vizuri hapo?
Nimeshaielewa.
Wewe unalisema unalizungumziaje hilo?
Nitaka tu nikumbushe kwamba kwa mtu ambaye kwa kweli ana shida, yani Mr. Samuel atakuja, yani wewe mwenyewe utamsoma tu kwamba huyu kweli amekuja akiwa na shida. Kwanza waka ananyong'onyea, unaona? Kwa hiyo utamuelewa. Alafu jambo jingine, wewe msaidie, lakini Atakapoenda kuitumia kule tofauti na kila alichokisema, wewe hautakuwa na hatia. Wewe utakuwa umetimiza ile amri inayosema kwamba wasaidie
Walio
wahitaji. Utakuwa umetimiza hiyo kusudi la Mwenyezi Mungu. Shida itarudi kwake, lakini na wewe vile vile, yani ufanye uchunguzi wa hali ya juu, yani kama ni maswali ujaribu kuuliza kwamba je, wewe yani jaribu kuhoji, kumuweka kwenye mazingira ambayo kiasi kwamba atakuweka hali ya sawa ya kuweza kumsaidia. Lakini kwa mgonjwa yenyewe sinaeleweka tu kwamba huyu ni mgonjwa kweli, nimsaidie.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Huyu ni aidha anaumwa, kwa hiyo unamsaidia.
Nisaidie. Asante, hapo nimeshaielewa.
Kwa hiyo yeye akienda kutumia huko sigara huko pombe huko, shida sio kwako, dhambi inarudi kwake. Kwanza atakuwa amefanya jambo la uongo kwa Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Amekuwa amemdanganya, amefanya uongo. Kwa hiyo wewe umeshajivua, una dhambi tena kwa Mungu.
Haya, haya.
Kwa hiyo Mr. Samuel, una swali lingine tena hapo?
Hapo sina swali lingine, ndio hapo nilikuwa ambapo nilikuwa sijaelewa elewa hapo hapo, ndio maana nikauliza.
Sawa, tunashukuru sana, lakini unaonaje maendeleo katika mijadala tunayoifanya?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu anatupa uzima. Tumefikia wakati wa Pasaka.
Ndio.
Au umesahau Pasaka? Pasaka si ndio?
Pasaka
Si ndio hii hapa, tuko ndani ya Pasaka.
Pasaka Jumapili Yesu anafufuka. Tunajua sasa hivi tunakumbuka kifo cha Yesu, lakini siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, kwa hiyo anakuwa
Ndio maana namshukuru Mungu, tuko ndani ya Pasaka, tunamwomba Mungu. Asanteni lakini.
Kwa hiyo mijadala inakuwa inasaidia, si ndio, kukumbushana neno la Mungu, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, inasaidia sana.
Basi nashukuru sana kama inasaidia kwa sababu unajua maendeleo yanapokuwepo ndio mtu anazidi kupata furaha, kwa sababu lengo ni kwamba wote tumfahamu Yesu tufike mbinguni, si ndio?
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana wasaidie, ndio maana
Na haya magonjwa ambayo yamezuka, magonjwa yaliyozuka ya corona yapate kuisha katika jina la Yesu, na magonjwa mengine atakao kuja yasije yakatupata, na kama yamewapata watu wa Mungu yaweze kutoweka katika jina la Yesu, si ndio?
ni kweli, ni kweli. Ndio maana nasema wasaidieni wanyonge.
Kweli.
Haya, haya, asanteni.
Basi kwa sababu Mr. William alikuwa ametufungulia kipindi, hebu tufungie Mr. Samuel, kwa sababu najua kama maendeleo yapo utakuwa unafahamu sasa hivi namna ya kufunga kipindi, si ndio?
Haya, haya. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, nakushukuru. Asante kwa kutupa nguvu katika muda huu, katakase, katubariki. Asante kwa kutufundisha neno lako katuingie. Mungu Baba, nakushukuru, katubariki, katutakase na ukabidhi mkononi mwako. Amen.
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 Oh, Mr. Samuel tunashukuru sana. Agana na Mr. William basi ili afu ukimaliza utakata simu ili tuweze nanilio.
Haya, haya. Haya, haya mzee.
Haya, nashukuru Samueli.
Haya, nawatakia Pasaka njema.
Na yenyewe pia.
Amina. Amina.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina. Kuna kazi tu na.
Sawa.
Halo Mr. Onesmo yupo? Onesmo yupo?
Onesmo?
Hey.
Hapana, unakosea namba ndugu yangu.
Au hii namba umepewa na mtu anaitwa, kuna kijana anaitwa Onesmo alikuwa na namba hii hapa, amekupa au amekupa wewe?
Hapana.
Ah, sawa, maana sisi tulikuwa tunajadili naye neno la Mungu. Sasa Bahati mbaya umepokea wewe. Upo tayari kusikia neno la Mungu dakika 5?
Neno la Mungu.
Kwa muda dakika 5 tu ndio huwa tunajadili naye. Kama umekuja kwako basi ni neema kwako kusikiliza dakika 5 tu neno la Mungu.
Hubiri kama uko tayari.
Basi usikate simu basi nikuunganishe.
Haya.
Unaitwa nani jina lako?
La Mungu ni tamu sana kama asali vile.
Amina.
Tunapenda kwenda kuchukua magazeti tunasoma huko, lakini tupate muda mwingine. Sisi tumeona vyema pamoja na ndugu zangu hapa tuweze kuwa na neno la kujifunza maandiko, ambayo neno hili kwa hakika linatufundisha mambo mengi.
Ndio. Amina.
Sasa tumeanza na kitabu cha Yohana na sasa tuko katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 9. Katika sura ya 9, hebu tuombe kwanza kabla ya kuanza somo hili la Yohana.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu, tunashukuru tunapojifunza maandiko haya, tusaidie tuweze kuelewa mafundisho haya, tuweze Mungu wa mbinguni kuweza kujifunza, hatimaye Roho Mtakatifu aweze kutukalia katika mioyo yetu tuweze kushinda dhambi. Tusaidie sote kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Amina. Ndio.
Tunajifunza kitabu cha Yohana sura ya 9. Unaweza ukawa na Biblia ukanifuatilia au Biblia katika simu. Katika ukisoma katika ile sura ya 9 ya Yohana kuna kisa pale ambacho kimezungumziwa pale. Utakisoma utakutana na Yesu. Yesu akiwa na wanafunzi wake akipita katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Yesu alimwona mtu kipofu, na huyu mtu jinsi Biblia inavyoeleza kwamba alikuwa tangu kuzaliwa.
Ndio.
Sasa wanafunzi wake wakamuuliza swali kwamba huyu mtu yeye ni kipofu, amekuwa kipofu tangu kuzaliwa.
Ndio.
Je, nani mwenye dhambi, ni yeye au wazazi wake?
Ndio.
Lakini Yesu, jinsi tunavyojua Yesu alivyokuwa na alivyo na hekima,
Ndio.
aliweza kuwajibu kwamba sio kwamba huyu mwenye kipofu ndio mwenye dhambi, wala sio wazazi wake sio mwenye dhambi. Na ndio maana katika aya 3 ama mstari wa 3 nazungumzia kwamba Yesu aliwajibu alisema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona kwamba huyu hakutenda dhambi isipokuwa kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kuna fundisho ambalo dada linatufundisha hapa
Ndio.
kwamba unajua Mungu katika maisha yetu amegawa karama mbalimbali ama fani ama talanta. Nikisema talanta ni fani tu fulani ambayo wewe Mungu amekupatia. Aidha wewe ni mwalimu, aidha wewe ni mfanyabiashara, aidha wewe ni mkulima, aidha wewe ni mwinjilisti ama mchungaji, aidha wewe kwa kweli una kitu fulani ambacho kimo ndani yako, kwa kweli ukikifanya mtu anajifika.
Ndio. Amina.
Sasa ukisema kwamba Mungu hawezi akawapa karama moja tu, kwamba wote mwe wafanyabiashara, ni nani atakayemuuzia mwenzie?
Ndio.
Kwa hiyo yote hayo Mungu yamekuwepo ili kusudi kuweza kusaidiana.
Ndio.
Kuna matajiri, kuna maskini, na wale ambao hawajiwezi kabisa.
Ndio.
Zote hizo ni kazi za Mwenyezi Mungu
Amina.
ili kutuangalia sisi. Na ndio maana leo ukitembelea sehemu mbalimbali utakutana na waombaji
Amina.
kwamba huyu ni mwombaji, ni ile hali tu. Na ndio maana Yesu akasema hivi, soma haya inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka madamu ni mchana.
kwamba kufanya kazi za Mungu, kwamba ifike mahala fulani tu ni kuwasaidia tu. Ukiwa na kitu basi unawasaidia, hapo wewe umeshafanya jambo kwa Mungu. Kwa hiyo wewe sasa utamdai nani? Wewe utakuwa umejiwekea hazina kwa Mungu. Siku ya mwisho hutadaiwa tena, utakuwa na nafasi nzuri katika ufalme wa Mungu. Basi akaendelea akasema, sasa wakati Yesu akifanya kumponya yule aliyekuwa kipofu, na kweli ukisoma kisa vizuri, Yesu alimponya huyo kipofu. Lakini sasa kulingana na watu ambao ama Mafarisayo waliokuwepo pale hawakuweza kuridhika na hiyo hali. Yule kipofu walimuuliza maswali mengi kwamba ni nani aliyekufumbua macho, ni nani aliyekuponya? Yeye akajibu kwamba Yesu ndiye aliyenifumbua macho.
Kwa hiyo ni Yesu aliyonifungua macho.
Na
Mr. William.
naam,
Kwa hiyo ni Yesu aliyotufungua macho. Kwa hiyo Yesu ndiye anayeponya, na tukiangalia kwamba sasa hivi dunia inakuwa inaandamwa na magonjwa mengi yanakuwa yanaibuka. Sasa hivi tunaandamwa na corona na mambo mengine mbalimbali ambayo yanakuwa yanasumbua maisha. Kama dada yetu hapa, wanawake mara nyingi sana wanawake wanakuwa wanasumbuliwa na mambo mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo sasa ina maana kama Yesu alimponya yule kipofu, ina maana pia matatizo ambayo yanakuwa yananyanyasa sana ya dada zetu, mama zetu, ina maana sasa kumbe tunapaswa tumkimbilie Yesu Kristo. Dada yetu,
Ndio.
kwa hiyo ina maana kwamba tunaambiwa kwamba Yesu ndiye anayeponya. Kwa hiyo ina maana matatizo yote yanayotukumba inatakiwa tuliitie jina la Yesu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba watakaoliitia jina la Bwana Yesu Kristo ataokolewa. Kwa hiyo ina maana matatizo yote yanayotukumba, kama ni magonjwa, kama ni shida katika familia, kama ni shida katika watoto, kama ni shida katika mwili, ina maana kwamba tukiliitia jina la Yesu tunakuwa tunapokea uponyaji. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo Mr. William,
naam,
huyu dada yetu mpya ambao leo tumeongea naye.
naam.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuletea huyu dada yetu. Nafikiri dada yetu leo ilikuwa ni siku yako ya kuhubiriwa. Kwa hiyo Mungu amekuchagua uhubiriwe kwa siku ya leo. Kwa hiyo hongera sana kwa sababu Mungu amekuchagua tuongee na wewe siku ya leo.
Amina.
Hatuwezi kujua kwamba labda ulikuwa una shida gani au labda ulikuwa una tatizo gani, lakini tunajua kwamba Mungu amekuchagua siku ya leo uweze kuongea na sisi. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Amina, na mimi nimefurahi kupata neno la jioni njema.
Kwa hiyo sasa sisi hapa ni kikundi cha vijana ambao tunakuwa tunajadiliana neno la Mungu. Kwa hiyo sasa kusikia sauti yako wewe dada, kwa hiyo tumefurahi sana. Kwa hiyo tunajua kwamba ni Mungu anatuletea sasa wadada katika kikundi chetu. Kwa hiyo kama unataka kusikiliza mahubiri haya ambayo tumejadili na wewe, unaweza ukaingia katika YouTube channel, ukiingia pale ukiandika mjadala namba 3 A au B au C au D, utaona mjadala ambao tumezungumza na wewe, na pia na wewe utajisikia jina lako pale mbele. Kwa hiyo utakuwa unasikiliza mjadala tuliojadiliana na wewe. Ukiingia kwenye YouTube channel kuanzia kesho au kesho kutwa, ukiandika kwenye YouTube mjadala namba 3 wa Biblia, umeona, at God's Church in the World, yani kanisa la Mungu duniani, utaona mjadala unaendeshwa sana, na wewe mwenyewe utajisikia. Sawa.
Haya, asante.
Kwa hiyo pia unaweza kuwataarifu watu wengine wakatuma namba zao za simu tukawapigia simu, sawa?
Asante.
Kwa hiyo unaweza kuambia watu wengine wakatumia namba zao za simu, tunawapigia simu tunajadili nao, sawa?
Haya.
Basi Mr. William tufungie na dada yetu hapa.
Haya.
Mr. William tufungie.
Basi tufunge tuombe. Mungu, nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kujadili neno lako Baba, kwa yale yote ambayo tumejifunza yatujenge katika maisha yetu. Siku moja Mungu wa mbinguni utakapokuja, tuweze kukulaki, tuweze kuishi na wewe katika ufalme wako, katika makao yako ambayo umeenda kuyaandaa kwa ajili yetu. Saidie tuponye na magonjwa yetu. Unajua sisi ni vipofu, na sisi tunaomba utusaidie, utuponye na upofu, tuponye na magonjwa, tuponye vile vile na janga hili la korona. Asante Mungu, maana uko pamoja nasi. Ndivyo tuombavyo kwa jina lako Yesu.
Amina.
Amen. Dada yetu.
Halo.
Kwa hiyo unaweza kukata simu, tujiandae basi wiki inayokuja. Wiki inayokuja naomba utumie namba yako ya simu kamili ili wiki inayokuja nikutafute tena.
Haya.
Kwa hiyo utanitumia kwenye message na jina lako.
Namba yangu kamili ndio hii inayotumia.
Basi utatumia jina lako kwenye message alafu mimi nikuunganishe wiki inayokuja, tukupigie muda kama huu dakika 5 tunajadili neno la Mungu mpaka dakika 10 muda umeisha.
Haya.
Kwa hiyo unaweza kukata simu, ukikata simu basi.
Haya.
Kwa kweli ni Mungu mwenyewe ameamua kumuingiza huyu dada tumhubirie leo.
Naam, naam.
Nilikuwa namtafuta kijana mwingine, sasa namba nafikiri kadavieti kaenda kwa huyu mama huyu. Naona namba iliruka ikaenda kwa huyu mama kwa sababu simjui wala sijawahi kuongea naye. Naona namba imedavieti, nikamwambia tujadili neno la Mungu akakubali, ndio tukaendesha naye hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo umeona jinsi gani Mungu anavyofanya kazi yake.
Anavyofanya na ni wepesi kweli.
Sasa leo huyu dada alikuwa amekusudiwa kuhubiriwa.
Najua Bwana Mungu Bwana ni mwema Bwana.
Basi usikate simu, ngoja nimtafute mtu mwingine.
Haya.
Sasa
Mr. William.
Naam.
Unaongea, nimekuunganisha tayari na Mr. Onesmo hapo, kwa salimianeni na Mr. Onesmo.
Onesimo habari?
nasema za kwako.
Yesu asifiwe.
Nzuri ni mshindaji.
Tayari.
Sasa Mungu anasaidia.
Mr. Onesmo, unaweza kuongeza sauti kidogo?
Eh?
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Ngoja niongeze kidogo.
Vipi hali Onesimo?
Shwari kabisa.
Habari za pilika za hapo na pale.
Mungu anasaidia taratibu.
Sasa Onesimo,
Yes.
tunaendelea na mjadala wetu na tunajifunza Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya
Mstari wangapi vile? Mstari wa 8, wa 8, wa 9 kweli?
unasema
Leo wa 9.
leo tunajifunza sura ya 9. Tuombe kwa ajili ya kujifunza neno hili. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa nafasi hii. Tunapoanza kujifunza hata pamoja nasi, tubariki tusikie neno hili ili Mungu tuweze kujilinganisha nalo, lituongoe, litusaidie maisha yetu katika kipindi cha siku za mwisho. Tuongoze kwa jina la Yesu, amina. Ubarikiwe. Sasa twende moja kwa moja katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 9. Kuna Biblia?
Biblia nimenunulia sababu niko kazini sasa hivi.
Okay. Basi unaweza ukanifuatilia katika sura ya 9 ya kitabu cha Yohana. Sura nzima ya sura ya kitabu cha Yohana kuna kisa ambacho kimezungumziwa pale, Yesu akiwa na wanafunzi wake pamoja na mtu kipofu Yesu aliyeweza kumponya. Kwamba siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake walimuona kipofu huyu, alikuwa tangu kuzaliwa akiwa kipofu, katika sehemu akiomba, akiwa mwombaji akiomba. Yesu, wanafunzi wake Yesu wanafunzi walimuuliza Yesu, kipindi hicho walikuwa wanamuita Rabi ama mwalimu, wanamuuliza kwamba Yesu, mtu huyu Amekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Ni yupi aliyetenda dhambi? Ni yeye au ni wazazi wake? Yesu akamjibu, akawajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwamba huyu hakutenda dhambi isipokuwa ni mipango tu. Ukisoma katika Biblia ya Kiswahili cha kisasa inazungumza kwamba ni mipango tu ya Mungu imekuwa hivyo ili kazi za Mungu zipate kudhihirishwa. Tunajua Mwenyezi Mungu Bwana ni muweza wa vitu, ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, yaani ndiye muumbaji wa vitu vyote. Yaani wakati mwingine ni mipango ya Mungu tu inakuwa hivyo. Sasa leo hii kuna, na ndio maana leo kuna matajiri, kuna maskini, kuna watu, kuna watumwa, kuna matajiri kwa watumwa, kwa walio huru, yaani kuna design ya watu, tupo design ya aina nyingi ya watu katika hapa ulimwengu, lakini yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unaona, hizo ni kazi tu za Mungu. Sasa huyu kipofu Yesu alimponya. Ukisoma sura nzima inaeleza jinsi gani Yesu alivyoweza kumponya huyo kipofu mpaka sura ya 8 hapo utaona jinsi gani Yesu anamponya huyo kipofu. Sasa wakati akifanya hizo process za kuweza kumponya huyo kipofu, kulikuwa na waandishi na Mafarisayo. Tulipokuwa tumejifunza ile sura ya 8, tuliweza jinsi gani ulivyokuwepo mgogoro wa waandishi na Mafarisayo ama Wayahudi walivyokuwa wakimtafuta Yesu jinsi gani ya kuweza kumkamata. Wakati mwingine wanamletea maswali ya kumjaribu. Sasa leo wanamponya huyu wana yule, ukisoma sura ya 13 wanasema basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule zamani, nayo ilikuwa Sabato. Kumbuka huyu kipofu aliponywa ilikuwa siku ya Sabato, na siku ya Sabato Wayahudi au Mafarisayo walikuwa wameweka sheria mbalimbali kwamba mtu akionekana anafanya kazi siku ya Sabato, basi lazima huyo mtu atuhumiwe, atakuwa sasa huyu wanamuuliza kwamba kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo kwa hiyo walimuona yeye kwamba hafai kwa sababu amefanya kazi siku ya Sabato. Lakini leo hii Yesu anasema kufanya jambo jema siku ya Sabato inaruhusiwa kuponya, maana ni jambo jema, kusalimia wagonjwa, kuwafariji wafiwa, kuwafariji yani ndugu, inaruhusiwa. Sio kazi. Kazi ni kwamba kwenda kufanya kazi siku ya Sabato, kufanya biashara ni kosa. Twende kwenye mada. Kifupi, Yesu anachozungumza ni upofu, na ndio maana ukisoma katika aya ya mwisho ya 41 utaona jinsi gani Yesu anavyowaambia. Inazungumza Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu. Ngoja nianzie aya 40. Inasema, basi ya Mafarisayo